Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo leo ni siku ya kuhamasisha umma madhara ya matumizi ya tumbaku. Hatua hii ina matokeo gani kiuchumi? Tutakujuza baadaye. Biashara ya soka duniani imenoga, ni kwa nini hapa barani Afrika bado inasuasua? Wataalamu wetu watadadisi hili. Kisha tutaangazia hali mbaya ya maisha ya vijakazi wengi, haswa kina dada. Tunakujia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Karibu. Nakukaribisha katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni David Nkya. Afya na utajiri kwenye mizani. Ni siku ya kuadhimisha siku kuu ya tumbaku, ambapo mwaka huu kauli mbiu ni tumbaku na afya ya mapafu. Kampeni hiyo inasheheni kusambaa kwa taarifa kuhusu athari za matumizi ya tumbaku. Ni juhudi za kushinikiza hatua za dharura katika kubuniwa sera zitakazokabili utumizi mbovu miongoni mwa wadau. Je, udhibiti wa matumizi ya tumbaku unaathiri vipi biashara? Ni sekta kubwa sana kimataifa inayoajiri mamilioni na kuleta mapato ya kigeni. Nchini Zimbabwe kwa mfano, mapato kutokana na tumbaku mwaka jana yalikuwa dola bilioni milioni kumradhi 892. Aidha, Afrika Kusini mwaka jana ilikuwa miongoni mwa waagizaji wakuu watano wa tumbaku kutoka Zimbabwe, ikiwa ni kilo milioni 32.2. Nchini Malawi sasa mauzo ya tumbaku yanakadiriwa kuipa zaidi ya asilimia 70 ya mapato ya kigeni. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu maoni yao kama marufuku hii ni sawa ama la. Haya ndio maoni yao.
Kama tumbaku itaacha kutumika, nadhani itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu tunajua tumbaku ndio inayotumika kutengeneza sigara. Kwa hiyo watu wengi ambao huwa wanapata matatizo kutokana na matumizi ya sigara, itapunguza kwa namna moja au nyingine.
Soko la tumbaku ni muhimu kwa ajili ya uchumi. Nafikiri matumizi ya sigara yanapaswa kupigwa marufuku kwa sababu ya matatizo mengi yanayoletwa na uvutaji sigara. Uvutaji sigara unaweza kuleta matatizo mengi kama vile magonjwa ya moyo na magonjwa ya mapafu.
Mimi nadhani tumbaku ikikatazwa kutumika inaweza kuwapelekea watu kutafuta njia mbadala ambazo zinaweza zikawa hatarishi ili mradi tu wao waridhishe mahitaji yao. Lakini labda tungetafuta njia rafiki ambazo zinaweza kusaidia kuwashawishi wale watu kuacha matumizi ya vitu kama hivyo.
Naam, awali nimezungumza naye Joel Gitali, mwenyekiti wa muungano wanaotaka mageuzi ya sera dhidi ya matumizi ya tumbaku Kenya, KECTA. Nilianza kwa kumuuliza ni mageuzi yapi haswa wanaotaka kama wadau katika sera dhidi ya matumizi ya tumbaku.
Kwanza sana tunataka utekelezaji wa sheria ambazo zinadhibiti matumizi ya tumbaku katika nchi. Tungependa pia na kiwango cha rasilimali ambazo zinapeanwa kwa ajili ya utekelezaji wa sheria hizo kiongezeke, ili tuwe na wakati mzuri na tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezwa.
Unafikiri kwa nini sheria hii haizingatiwi?
Sheria haizingatiwi kwa sababu ya kuzembea tu. Unajua watu wana jinsi tulivyozoea wa Kenya. Kidogo mtu anapata mlungula, kama wale ambao wanastahili kuhakikisha sheria inazingatiwa, enforcement officers wanapotembea wanaona watoto wanauziwa sigara, watu wanavuta sigara mahala pasipo stahili, lakini wakipewa kitu kidogo wao wanaendelea na shughuli zao.
Sasa licha ya changamoto hizi, utakubaliana na mimi kwamba mmea huu una faida kubwa sana katika uchumi. Iwapo kutatokea na ramsha ramsha kama hizi, unafikiri athari yake itakuwa vipi kwenye uchumi?
Mmea huu hauna faida yoyote katika uchumi. Unaleta hasara kubwa kwa sababu wale wanaopanda mmea huu wana shida, wanapatwa na magonjwa ya aina mbalimbali. Pengine hatuwezi kuyataja hapa kwa sababu ya wakati, lakini kuna magonjwa chungu nzima kwa wale wanaofanya kazi katika mashamba ya tumbaku, hata akina mama huavya. Halafu tunapoangalia wale wanaotumia tumbaku, wao pia ni wagonjwa, na kuna umaskini wa kutajika katika sehemu ambazo zinapanda tumbaku. Na kwa kila shilingi moja tunayoipata kutoka kwa makampuni ya tumbaku tunatumia shilingi 3 zaidi ili kujaribu kushughulikia matatizo yanayotokana na tumbaku. Kwa hivyo ni hasara ambayo tunapata, sio faida.
Lakini ni hasara kwa upande wa afya.
Faida kwa upande wa kiuchumi, si ndio? Kwa sababu biashara inafanyika mtaani.
Hapana, ikiwa watu walio wagonjwa wanazalisha kweli, uchumi unategemea watu ambao wana afya.
Sasa kwa ufupi kabisa, kuna namna ya kuweza kusaidia watu wenye uraibu wa matumizi ya tumbaku?
Ya, kuna ule mpangilio ambayo umewekwa, kuna cessation program na pia cessation guidelines ambazo zimetolewa na serikali. Sasa vile wanafanya ni kufanya ile capacity building, kuwawezesha wanaohusika ili wapate kusaidia zaidi. Lakini wale ambao wana shida wakienda kwa hospitali zile tunasema referral hospitals, county hospitals, wanapata usaidizi. Na pia sisi tunaongea na watu hapa na pale na tunajaribu kuhimiza sana ili tuwe na zile tunaita rehabilitation centers ili watu wapate kusaidiwa, lakini zaidi ni kuwapa watu elimu.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa nyingine za kibiashara kutoka hapa na pale. Leo ndio mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki nchini Tanzania baada ya serikali kuipiga marufuku tarehe 9 Aprili. Kulingana na Wizara ya Mazingira, wafanyabiashara watakaokuwa na shehena ya mifuko hiyo wataiuza kwa kampuni tatu zilizopewa jukumu la kuigeuza kuwa mali ghafi. Kampuni ya uchukuzi ya Uber imepata hasara ya dola bilioni 1 kwa miezi mitatu ya kwanza 2019. Uber ilitangaza haya katika matokeo yake ya kwanza tangu kusajiliwa kwenye soko la hisa la New York. Hisa za kampuni hiyo zimefifia kwa asilimia 11 tangu kusajiliwa kwake Mei 10. Msumbiji inahitaji zaidi ya dola bilioni 3 ili kurudisha uchumi na jamii yake katika hali ya kawaida baada ya kukumbwa na kimbunga Idai na Kenneth. Wahisani wa kimataifa watahudhuria mkutano wa wafadhili mjini Beira kuanzia Ijumaa hii. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye shida zinazowakumba vijakazi Afrika Mashariki. Barabara kabisa. Sasa twende dimbani ambapo viwanja visivyo na ubora na rushwa ni miongoni mwa vitu vinavyorudisha nyuma soka la Afrika na kuna kazi kubwa ya kufanyika ili kuweza kuchuma fedha. Kwa mfano, katibu mkuu wa CECAFA Nicholas Musonye huyu hapa anasema kwamba kufuzu tu haitoshi, nataka wafanye makubwa zaidi. Afrika Mashariki kwa mfano haiwezi kushindana na sehemu nyingine za Afrika. Lakini kiuchumi, kombe la mataifa ya Afrika AFCON bado halijafanikiwa vya kutosha. Kwa mfano, mshindi wa mwaka 2010 nchini Angola alipata dola 500,000 peke yake. Kingine ni kukosekana kwa wadhamini, ambapo Tanzania, ligi inayoongoza ama inayovutia kwa mashabiki wengi Afrika Mashariki, haina mdhamini kwa msimu uliopita. Sasa Gor Mahia kwa upande wake wa Kenya hawa ama mabingwa msimu uliopita Kenya watapata dola 250,000 kutokana na udhamini ambao wanatarajia kuingia hivi karibuni. Sasa ni hadithi mbili hizi tofauti bila shaka, na changamoto hizi ni upi mustakabali wa soka la Afrika katika kulifanya liwe na tija. Sasa awali nimezungumza naye Anton Kimani, kocha msaidizi wa FC Leopards na mchezaji wa zamani wa Kenya, na nimeanza kumuuliza kwa nini hakuna msukumo na mpangilio mzuri wa kutengeneza fedha katika soka la Afrika.
Ni kweli kabisa kwamba bado tumesalia nyuma kwa masuala hasa ya kifedha kwa kandanda yetu hapa Afrika. Nafikiri kwanza usimamizi mbaya, kwamba viongozi ambao wako kwa vilabu tofauti tofauti, usimamizi wao haujakuwa mzuri, hawajakuwa wakiweza labda kuelezea vizuri ama kwa bayana ni hela ngapi wametumia na wametumia wapi. Kwa hivyo hilo limekuwa ni jambo moja ambalo kidogo limefanya labda wafadhili wengi ambao wangetaka kuwekeza pesa zao kwa vilabu tofauti tofauti kukosa kuwekeza pesa zile. La pili pia ni ufisadi. Kumekuwa na ufisadi wa hali ya juu sana, kwamba unapata labda kuna klabu ambacho kimemuuza mchezaji lakini hakitaki kusema kwamba kimemuuza mchezaji yule kwa hela ngapi. Kwa hivyo masuala kama yale kidogo inafanya bado tunasalia nyuma kwa masuala ya kandanda, hasa upande wa fedha. Kwa maana talanta, tukiongelea talanta kwa kweli, talanta iko hapa Afrika. Ukiona wachezaji labda wale wanatamba kule Uingereza, utaona kwamba wengi wana asili ya Kiafrika. Hata wale labda kidogo unaona wameishi miaka mingi kule nje, ni kwamba walitoka hapa Afrika wakiwa vijana wachanga. Kina Drogba unasikia amekaa Ufaransa miaka mingi kabla labda aweze kujiunga na klabu ya Chelsea na mambo kama yale. Kwa hivyo
Umezungumza jambo zuri Kimani, kwamba tuna vipaji vingi lakini bado mambo yanayumba yumba. Ni namna gani tunaweza kutumia vipaji hivi sasa kutengeneza fedha?
Kwanza kabisa ni kutoa wafisadi kabisa kwa masuala ya kandanda Afrika kwa ujumla. Kwa maana tunapowatoa wale wafisadi, basi kampuni tofauti tofauti ambazo zingetaka kuwekeza kwa masuala ya kandanda zitakuwa zinajiingiza, na basi kampuni zile zinapoingia kwa timu mbalimbali, tutapata zile timu zitaweza kuwalipa wachezaji hela nzuri, na basi wachezaji watakapopata hela nzuri itakuwa ni vigumu sana kuona wachezaji wale wakitaka kwenda kule ng'ambo angalau waweze kupata hela za kujifaidi kimaisha. Ukiangalia labda upande wa Misri, upande wa Morocco na mambo kama yale, kabla ya ile vita ambayo ilitokea miaka kadhaa ambayo iliyopita, utaangalia kwamba wachezaji wengi wa maeneo yale huwa wanasalia kule nyumbani, hawataki kwenda Uingereza, hawataki kwenda unajua kule ughaibuni kutengeza hela nyingi, kwa maana pale nyumbani wanapata hela za kutosha na kandanda inakuwa ni nzuri sana. Kwa hivyo ufisadi ukiondoka kwa masuala ya kandanda, nahisi kwamba labda sisi tutaweza kuinuka pia kama Afrika.
Kuna masuala kama miundombinu mibovu, lakini pia kuna baadhi ya ligi ambazo zinakuwa zinakosa wadhamini wa kuendesha ligi hizi. Mambo haya yanaathiri vipi ama yanarudisha vipi nyuma soka la Afrika?
Kwa kweli anaturudisha nyuma kwa pakubwa sana. Tunakosa viundo msingi za masuala ya kandanda, hamna viwanja za vijana labda kuenda kunoa makali yao na mambo kama yale, inakuwa ni vigumu sana. Ndipo basi unapata wale vijana wakiwa wachanga, wanapopata tu nafasi ya kuenda kule nje, anakimbilia nafasi ile, kwa maana anajua atapata miundo misingi mizuri, ataweza kujiendeleza na kukuza kipaji chake kwa asilimia kubwa sana.
Naam, kwingineko vijana wengi wa kike nchini Uganda wenye uhitaji mkubwa wa kupata kazi wanaondoka makwao na kulazimika kutafuta kazi kama wafanyakazi wa nyumbani. Nancy Kacungira anatuarifu zaidi.
Vijana wengi wa kike kama Esther mwenye miaka 21 hujaribu kupata kazi kama wafanyakazi wa nyumbani katika mji mkuu wa Nairobi.
Tunaendanga huko juu tunapata pesa mzuri huko. Naweza kaa kutoka asubuhi mpaka mchana, lakini sioni hata kitu. Ndio nimesema wacha niende huko.
Thamani ya sarafu ya Kenya ikilinganishwa na ile ya Uganda inamaanisha kuwa fedha wanazopata Nairobi huwanufaidi sana, lakini wafanyakazi wa nyumbani wa Kenya hawafurahii ushindani huu kutoka Uganda.
Sasa ukienda kuuliza kazi mahali, anaambiwa wewe Mkenya, mimi sitaki Mkenya, mimi nataka wale wa Uganda. Nyinyi wa Kenya bei yenu ni kali.
Esther amefika Nairobi na alipata kazi katika mgahawa ambako yeye hufanya kazi mchana kutwa, lakini hulipwa pesa kidogo sana.
Nikikaa hapa hivyo hakuna mwenye atanilipia rent, hakuna kukula. Tafadhali wacha niende niteseke, nipate changu nirudi. Nataka pia hawa wajue ati sisi pia ni watu, lakini kukosa tu pesa. Unajua sisi tukikuwa na pesa, tukikuwa tu the same.
Sababu ambazo zilimfanya Esther kuhamia mji huu inamaanisha kuwa hatakuwa kijana wa mwisho kufunga safari hii. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.
Naam, tamati ya Mitikasi Leo kutoka BBC. Kwa niaba ya wote, mimi ni David Nkya. Unaweza kunipata Instagram kwa jina hilo hapo. Kwa heri ya kuonana.